Pride.
Nina hakika tutaambiana ukweli wa hali ilivyo, na kwa kutumia taarifa ya utekelezaji wa mwaka wa fedha tuliomaliza, tutafanya maboresho ili mwaka wa fedha tunaouanza wa 2023/24 tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tutafanya kazi hiyo ya tathmini, na hata Watanzania wanaosikiliza, lengo la kikao hichi ni kufanya tathmini jinsi tulivyotekeleza majukumu yetu. Yako mengi sana tumefanikiwa, mengi. Kama wizara, kazi yetu ni kushughulikia mambo ya kisera. Ziko sera ambazo tumefanya mapitio yake, ziko sheria ambazo tumefanya mapitio yake, lakini ziko sheria mpya tumezitunga. Na moja ya alama kubwa wizara inaweza kuacha na watendaji wake ni kuhakikisha kunakuwa na sera, sheria na kanuni zinazosimamia mambo katika sekta mbalimbali tunazoziongoza. Kwa hiyo yako ambayo tumefanikiwa, ziko sheria zilizoshindikana kwa miaka tumefanikiwa, na kule tulikofanikiwa vizuri tukajipongeza wenyewe kwamba tumefanya kazi nzuri, tulikuta yamekwama, yamekwamuka, kwa pamoja tumefikisha pale tulipofika. Yako mengi tumefanikiwa, lakini tutaangalia yale tuliyojipangia kwa mwaka ujao wa fedha huu ambao tumeanza. Tuangalie namna, yako mambo makubwa sana. Wakati tunayaahidi bungeni, na katibu mkuu amekumbusha hapa, niambia waziri uliahidi bungeni. Nilipomaliza mwenyewe nilikuwa nasema he, mzigo mkubwa huu. Lakini nikiwaangalia nyuso zenu nina hakika tunaweza, tutafanikiwa. Na mimi niwahakikishieni hakuna kitakachoshindikana. Mungu akitupa uhai, tukawa pamoja, tukashikamana, tutafanikiwa. Yako makubwa tumeahidi na dunia inatuangalia. Tumeahidi mwaka huu kurusha satellite ya Tanzania, jambo kubwa. Tuliangalia kama ndoto, lakini tutakwenda. Tumeahidi mengi ambayo ninataka kuhakikishieni, tukishikamana, tukapendana, tukaenda pamoja, inawezekana. Kwa hiyo tutaweka mipango ya namna ya kutekeleza mambo haya. Watanzania wanastahili huduma bora na rahisi zinazopatikana kila mahali za mawasiliano. Yako bado malalamiko ya gharama za huduma za mawasiliano. Ni wakati wetu kukaa na kutafakari namna bora, baada ya bunge na rais kufanya maamuzi kadhaa ambayo yanatupeleka kwenye kuangalia namna ambazo huduma hizi zitaboreka, lakini zitakuwa rahisi na zinazopatikana. Tunategemewa kutoka na majawabu hapa, na kwa sababu wizara yetu ndiyo inayowezesha wizara zingine kufanya kazi, tunao mzigo mkubwa wa kuhakikisha kikao hichi baada ya siku zetu 4 hapa tunatoka na mambo ambayo yatakwenda kusaidia. Kwa hiyo nina hakika kikao hichi kitakuwa kizuri. Mwisho wa kikao tutaelezana na tutawaeleza Watanzania vipaumbele na namna tutakavyovitekeleza. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutakuwa na vikao vizuri.
Kikao chetu cha leo ni kikao muhimu kwa wizara na taasisi zake, kwa kuwa ni kikao ambacho kinafanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya wizara pamoja na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2022 2023 na kujadili mipango ya wizara na taasisi zake kwa pamoja na kuweka mikakati ya utekelezaji ya majukumu hayo kwa pamoja, kwani wewe uliahidi mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa pamoja, kwa umoja wetu, hatuna budi kuwajibika kutekeleza ahadi zile ambazo umezitoa mbele ya Bunge. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya wizara hii ni matokeo ya upendo, umoja, Amani ambayo wote tunashuhudia utulivu uliopo katika sekta yetu hii ya mawasiliano, habari na teknolojia ya habari, na hii ndiyo sababu ya mafanikio hayo. Msemo ambao wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kila mara umekuwa ukiutumia wa kusema kila mmoja ni zawadi ya Mungu kwa mwenzake. Ndiyo imekuwa fimbo tunayotumia kuongoza kwa kipindi hichi, na tumeshuhudia umoja ukiimarika kati ya wizara na taasisi zake. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwakumbusha viongozi wenzangu na watumishi wote kuwa upendo, umoja na kujituma ni nguzo kwenye kutekeleza majukumu yetu. Hivyo basi tutumie nafasi zetu za mamlaka kuwaelekeza wasaidizi wetu kwa upendo ili kujenga utamaduni wa kufanya kazi kwa kujituma bila manunguniko. Tunaomba tufanye kazi kwa hiari, tusifanye kazi kwa kushirikishana, maanake usitakiwe kusukumwa ili ufanye kazi. Kwa kuzingatia uhusiano baina ya haki na wajibu katika kutekeleza majukumu ya wizara na taasisi zake, ni wajibu wetu sote kufahamu na kusimamia kwa ufanisi utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali zinazohusu haki, wajibu na stahili za wafanyakazi pamoja na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii itawezesha wizara kutekeleza kazi zake kwa ufanisi na kuwa na matokeo wananchi wanayotarajia na watumishi kuwa na ari, hamasa na motisha ya kutekeleza majukumu hayo. Hivyo hatuna budi, viongozi wenzangu, tunapaswa kuhakikisha watumishi wanatimiza wajibu wao ili kuwawezesha haki zao zinapatikana na kuwa tunasema hakuna haki bila ya wajibu. Kwa hiyo watumishi wenzangu, lazima tuwajibike ili tupate ile haki.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.